Ambapo tunaendelea na mjadala wetu, mgeni wetu akiwa ni Eddah Cheruiyot, na tunazungumzia hii siku ya wanawake ambayo itaadhimishwa rasmi hapo kesho. Ni yapi ya kujivunia hadi kufikia sasa? Tulikuwa tumeendelea na mjadala wetu Eda, na ulikuwa umeendelea kushika kasi na wanawake katika mashirika mbalimbali, katika kampuni mbalimbali, katika hata taasisi ziwe ni za serikali, wanaendelea kukabiliana na changamoto chungu nzima, haswa wakati wa kupanda kutoka daraja moja hadi nyingine. Utapata kwamba changamoto za kuwanyamazisha, za kuwazima bado zipo. Kunao wale ambao wanasimama kidete na kujua haki zao, lakini bado tunaendelea kwa mwendo ambao ni wa kinyonga, ni mwendo wa pole. Unaweza tupa kama kisa chako hadi kufikia hapa, ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo hadi ukawa meneja wa mauzo katika hiyo kampuni ya Toucan?
Ukitaka kufuatilia sana, mimi sikuanzia pale juu. Mi nilianza na kazi za chini sana, kwa sababu mimi sikuwa na believe in mtu kunipatia pesa. Mimi hata ile kidogo nilikuwa na shukuru nayo. So mimi nilianza kwa level ya chini kikazi. Yes. So ukiangalia unapata unashinda hapo, unaangalia kuna room ya kusonga kupata promotion ama kwenda level nyingine. But wakiangalia wewe ni mwanamke, wana feel au ukipata bosses wengi wana feel wanatishiwa mwanamke akiwa juu. Kuna scenarios yenye wanawake wako juu, lakini wanaume wana feel intimidated.
Intimidated.
Exactly. Sasa unaona kitu kama hiyo, watu hata kama kuna nafasi kwa kampuni hawezi patia mwanamke. Si ati kwa huyo mwanamke hawezi. No, kwa sababu wanatishika, wanatishwa na the fact that huyu mwanamke akikuwa leader, nini itafanyika? Unaona? Just imagining the fact that inakaa mwanamke atakuja kutukalia, of which saa zingine sio hivyo. Wanawake tumenyanyaswa sana when it comes to promotions, inaenda polepole pole. Kwa sababu gani? Society, I believe in women. Society generally doesn't believe in women. And that's where the problem is. So ukipata kuna nafasi kidogo yenye mwanamke angepewa, utapata wanaume wana prefer since wame believe ile ya the man is the head. Wanaona mwanaume ndiye anafaa kupewa hiyo position. Yet kuna mwanamke pale pale ana qualify more than huyu mwanaume kukalia hiyo cheo. So ukipata kitambo nifike pale mahali niko Tukan, Tukan ni kampuni yangu mwenyewe, lakini kuna hierarchy, kuna wakubwa, kuna nini. So mimi nimekalia hapo kwa marketing because niliangalia mimi niko sawa pale. But ukiangalia kitambo nifike pale, nimeajiriwa kwingine before, kampuni tofauti, but unapata una stagnate au upandishi cheo. Yet wakifanya ile appraisals yenye wanafanyanga kila wakati, wanapata inafaa upande. But kuna ile harassment kwa kikazi kwa makampuni mingi kama hii yenye mliona juzi ya Kericho. Unapata wale wanawake wanang'ang'ana sana kulisha familia zao, so hawezi afford kuacha hii kazi. Ukitaka kuchunguza sana, ni threats ndio walifanyiwa hivyo, sawa. So hawezi afford kuacha kazi kwa sababu kuna wale watoto wanategemea pale nyuma, na si watoto wake peke yake, kuna watu wengi kwa jamii wanamtegemea.
Wanamtegemea.
So unapata saa zingine wanakuwa subjected to hizo vitu, sawa. Alafu unaambiwa nini? Usipofanya hivi hautakuwa na hii kazi. Na wale wengi wale ni wale wa kazi ya nini, kazi casual workers, ha?
Vibarua.
Vibarua. So mtu unaangalia unafaa kulipa school fees, maybe huyu bwana wako anakunywa pombe pale nje, wewe ndio unafaa kujisimamia. Lakini at the end of the day hiyo familia ikisucceed, wanakuja kusema ni ule mwanamke pale, ule mwanaume pale, si mwanamke. Na usisahau huyu mwanamke huko kazini amenyanyaswa, promotion hawezi pewa. Hata wengine wako na degrees, wako na certificates mzuri, lakini hawana kazi ya maana. Kwa sababu gani? Ni mwanamke. Unaona? So wakianzisha biashara, unapata wengine wanaanzisha biashara si kwa sababu gani? Wamekosa ile nafasi. Wakienda kufanya interviews, kufanya nini, wanaangalia since this is a woman and this is a bigger position, mwanamke afai, adeserve kupewa hiyo position. Sawa? Hiyo ni changamoto mingi tunapata kwa society. Na naangalianga saa zingine, hebu angalia zile makampuni wanawake wamelead. Things are normally in order. Most of them, things are normally in order. Because mama akuange leader wa ofisi peke yake. Na ofisi mingi, most of the office, Inatakanga all round because uko na staff wengi, kila mtu ako na shida zake. You need to be accommodative, kuangalia kazi inafanyikaje, kutatua hizi shida za watu wako wa kazi, ndio wakuja wafanye kazi yako vizuri. Hiyo mwanaume hawezi multitask. Saa zingine hata wale leaders wenye unaangalia pale ama wale wenye wako na hiyo vyeo kwa maofisi hawawezi, wakiangalia wewe umekosa leo kazi, inamsumbua sana, na si kazi yenye mtu mwingine aweze fanya, because anajuanga wewe ukisimama hivi una cover kazi mingi at the same time, unaona?
Za watu wengine.
So kupata hiyo promotion kwa maofisi ni changamoto sana kwa wanawake, wananyanyaswa sana.
Ya. Pia kuna tamani, kuna ile dhana kwamba mwanamke akipewa hiyo nafasi, kwanza watu wanatumia hili jina sana, atatukalia.
Exactly.
Ni kweli ama si kweli? Kama kiongozi kwa sababu utapata hata kwa kitengo fulani wakisikia huyo ni Eda, na kutumia tu kama mfano, huyo ni Eda anaenda kuwa kiongozi wetu, kwa sababu hata ile sura anakuvalia wakati unapokwenda kwake, iwapo una tatizo, inakuwa ni mtu ambaye si mtu wa kukukaribisha.
Yes. Yeah. Sawa. Yeah. Yes.
Hiyo ni jambo moja ambalo pia linatufanya sisi wanawake tunajikosea na kujinyima hiyo fursa.
Kuna wengine wameharibia wanawake hapo mbeleni. Sawa. Kuna wachache, wale wachache wenye wamefika hiyo level. Kuna wenye, si wote, wengine ni wazuri, wanajua kumanage the whole thing up.
Kweli.
But kuna wale wachache wenye hata kwa ofisi they are not after anything. They are just there to frustrate. Sawa. Nao wachache ndio wametuharibia sana, kwa sababu wameweka sisi wanawake tuko strong emotional wise, we are very strong. Si kama mwanaume. Mwanaume ukimtishia kidogo, angalie hii ego yangu itakuwa fucked up, itakuwa messed up. Unaona? Anaanza kuangalia mahali penye atakuziba. Unaona? Na kwa hiyo atafanya juu chini ahakikishe kuwa yeye ako wapi? Ako juu yako. It's all about ego pia ya wanaume. Wengine hawa believe in mwanamke kuja kunishinda ki idea wise. Unaona? Kwa opinion za mwanamke zimekuja zikakuwa implemented somewhere. Haezi imagine hiyo. Angalia hata kwa mafamilia. Mwanamke anatoa opinion yake mzuri, mwanaume anataka yake ifanyike. Of which ile ya mwanaume ile ni mbaya ile. Ni venye huwezi mwambia ni mbaya, lakini ni bwana yako. Unaona? So unanyenyekea, unakunja mkia kwa sababu society general wanajua mwanamke hafai kuongea. Sawa? Mwanamke hafai kufanya anything, mwanamke hafai kulead because they believe the man is the leader. Women are leaders by default. Hiyo ni kitu yenye wanaume hawana. Mwanaume ni kuacquire, mwanamke it's in, kuzaliwa nayo. Sawa? So hizi machangamoto tunapitia kwa maofisi, kwa makampuni, kwa nini mingi, departments mingi, si ati kwa sababu we don't qualify, no. Ni kwa sababu ya ile ego, how men will feel in the society, because they can't imagine mwanamke ndiye ana run the whole system, mwanamke ndio kusema, sawa? Eh? Hawa imagine hiyo ati mwanamke sasa ndiye amekuja kunipatia orders, instructions, mimi nifuate. Hawapendi hivyo, hawaangalii the other side, ile nini mzuri, ile side positive ya mwanamke. Yes.
Haya, kuna hili swala la jamii kumkandamiza mwanamke. Kuna baadhi ya jamii, hatutataja, kuna baadhi ya jamii ambapo mwanamke kabisa anazimwa, hana usemi, na kuna hivi visa hata vya FGM pia vimeongezeka, vinaendelea, lakini japo kwamba serikali kupitia mashirika mbalimbali imeendelea kupiga hatua kadhaa, kuna mambo mengi ambayo bado yanafaa kutekelezwa. Kuna hili swala la mimba za mapema. Wasichana wengi ndoto zao za kuendelea na elimu zimezimwa kwa sababu wamepachikwa mimba wakiwa wenye umri mdogo, na baadhi ambao ya wanaume ambao wanawapachika mimba hata wamezidi hata umri wa baba zao. Tuko mahali pazuri ama tunaendelea kurudi nyuma?
Tunarudi nyuma sana. Kwa sababu gani? Tunafaa kuelimisha wale watu watu wasiangalie wale wenye tumetoka nje. Sawa? Saa hii inafaa kuna women fund. Sawa? Inafaa kuangalia pia vile wanashughulikia wale watoto wa ushago, wale wa mashinani, wale wenye hawana exposure, waelimishwe. Sawa? Mtoto kupata mimba haimaanishi ni mwisho huyu mtoto. Sawa? Na mtoto shida yetu ni ati mtoto amepata mimba alafu anasukumwa aolewe na huyo mtu mwenye amempa mimba. Haiendi hivyo.
Hivyo ndio tunaharibu hii society yetu. Mtoto akishika mimba, siseme tuna encourage, lakini bahati mbaya akishika hiyo mimba, sawa, na in fact anashika hiyo mimba kwa sababu hakuna ile education wamefanyiwa pale. Ukichunguza sana, wale watu wenye wanafanyiwa FGM, wale wenye wameshika mimba, wengi wao, sawa, wale hawana elimu to do with hizo pregnancy and whatever. So I think inafaa pia tuisukume hiyo elimu pale ifikie, iwafikie. Unaona? Wengi wao hawawezi ona mtandaoni, utapata hata internet hakuna nini, hizo vitu hawajui.
Na baadhi yao pia wametoka katika familia maskini.
So
Utapata kwamba kwetu labda hakuna sabuni, yule jamaa alinihadaa akanipa 100, kwa hivyo nikajipa.
exactly. Ndiye ana provide. Exactly. Imagine hivyo. Na huyo mtoto anaenda hivyo. So I think tunafaa kuwa wale wenye tumetoka, tunafaa kuwa ambassadors wa women na turudi pale mashinani, mahali penye hizi vitu zote, hizi technology hazifikii, haiwafikii. Unaona? Tuwaelimishe. Ndio hata akishika mimba, sawa, haimaanishi ni mwisho yake. Huyo mtoto anaweza endelea na shule. Huyo mtoto anaweza endelea mpaka apate ile kitu alikuwa anataka kimaisha. Wanataka tu motivators. Wanataka tu wale wanawake wanao encourage, kuwaleta karibu. Unaona? Kuambia it's not the end of the world. It's not the end of everything. You know? You need to get up. Ukislide haimaanishi that's the end of it. No, you need to dust up and get up and go there, out there and do what you wanted to do. So I think kuna program zingine inafaa pia itengenezwe, pesa itengwe, waangalie msichana, mtoto msichana kule mashinani, mtoto msichana ule mwenye anafaa kuelimishwa the normal, the natural things za life, sawa, the basic. Tunafaa kuwafunza the basic, sawa. Nasemanga saa zingine hata kama huna pesa, hawa watoto maybe wanatoka kwa jamii ya maskini, sawa. Kuna zile vitu basic tu anafaa kufunzwa. Of which inaanza, tuanze kwa wamama wao, sawa. For huyo mtoto ndiye aanze kuelimishwa, huyo ni mama mwenye anakaa na huyu mtoto kila siku. So inafaa tuwafikie wale wamama wa pale chini, wale wamama wana uwezo, sawa, wale wamama wanategemea serikali kuwasaidia, wale wamama wanategemea wewe na mimi kwenda pale nje kumwambia anzisha biashara, ndio hii fund tumekupatia kidogo, weka biashara kidogo, tumwelimishe katika biashara, tumwelimishe when it comes to leadership, tumwelimishe when it comes to kulea. Wanajua kulea, lakini sasa wanashindwanga saa zingine, unaona hiyo kucompromise, because ule ananunua sabuni, huyu analeta nini, ule analeta sukari kwa familia yetu, so tunasukuma huyu mtoto aende pale. Ni kama unauza ndio upate. Haifai kwa hivyo kwa jamii yetu.
Bado tukisalia kwenye swala hilo hilo, kwa sababu wale watoto wetu wa kike wa leo ndio wanawake wa kesho, na tukiangalia kuna hili swala la wafadhili, visa vimekuwa ni vingi, na haijalishi sasa hata umri, unampata mwanamume fulani na msichana mdogo, hata yenyewe hata ni aibu. Wasichana ni nani ameanguka mtihani? Ni mzazi, ni viongozi wa kisiasa ama viongozi wa kidini, viongozi wa jamii, au ni wasichana wenyewe wamejikosea maana?
Hapana, wazazi wamefail. Mtu wa kwanza kama leader ni mzazi, sawa?
Wa kiume ama baba ama mama ama wote?
Wote wawili, they play a major role both, sawa? So hautasema ni mwanamke ama mwanaume. Mwanaume hata kama unaenda pale nje kutafuta pesa, inafaa ukuwe na time yako ya family na kubond na watoto wako, kuwafunza, sawa, kuwa role model when it comes to men. Inafaa ukuwe huyo mtoto msichana angalie babake kama boyfriend wake wa kwanza, sawa, ndio learn vitu za men through the dad, sawa, the basic. Mama pia anakuwa amefail. Mtu unaenda kazi, hauna shughuli na familia, hauna shughuli na watoto. Kwa sababu gani? Tunatafuta pesa. Unakimbia kutafuta pesa hiyo time yote 5 years, let's say umekuwa busy for 5 years, huyu mtoto amegrow 5 years bila mzazi, sawa? Nani amefunza huyu mtoto? Internet imemfunza huyo mtoto, neighbor amefunza huyo mtoto, watchman amefunza huyu mtoto, mtu wa boda amefunza huyu mtoto, mfanyikazi amefunza huyu mtoto.
Msichana wa kazi.
What do you expect from that child? Una expect nini kutoka huyu mtoto? Na alafu ikifika pale unasema mtoto wangu umeharibika. Mtoto aliharibikia wapi? Trace where you failed as a parent. Mzazi ndiye anakuanga ameanguka kwanza, si leaders.
Leaders kama politicians, so wanaongea politics. Ni wewe mzazi kuguide mtoto wako kumwambia hiyo ni ya politics, hapa haifai kuwa hivyo, sawa? Hata watoto wakienda shule, shule si kufunza mtoto tabia nzuri. Tabia nzuri inaanzianga nyumbani, nyumbani pale mzazi, exactly.
Nyumbani. Mzazi ndiye mwalimu wa kwanza.
Unaona, ukiwa na huyo mtoto, create time for your children, for your family, kwa sababu one, hiyo kazi itaisha at some point. Unarudi pale pale, pambana na wale watoto wako wenye wako na tabia mbaya, wenye hujui nani aliwafunza. Pregnancy inatokeanga pale pale because hukuwahi funza mtoto wako on how to take care of yourself, what is required, what God wants from you. You know, it's all round. Hata kama ni maneno ya kanisa, inaanzianga pale kwa familia, si kanisa. Kanisa tu ni kwenda ku expound on zile areas umesha train mtoto wako on.
Si kwamba anasikia jambo gani kule kanisani, ni maelezo zaidi, anaongezewa.
Anaongezewa. So inafaa mama kama msichana, kama mama inafaa ufunze msichana wako zile maneno yote wanawake wanapitia. Usiwache mtu wa nje amfunze, amwambie. No, give that child a room, akuwe free na wewe, ukuwe first friend, girlfriend, ule mwenye anaweza confide in. Sawa? Hapo ndio jamii yetu itasimama. Uanze kufunza mtoto kama mama kwa boma, kama ni msichana, kama ni mvulana, baba akuwe hapo, atrain mwanaume the way mwanaume anafaa kukua.
Haya. Haya.
Yes.
Haya. Haya, tukifuatilia swala la sasa la kuimarisha mwanamke, Rais William Ruto alitangaza wiki iliyopita kwenye mkutano wa wanawake kwamba serikali itaongeza mgao wa mfuko wa fedha za wanawake. Mwanzo kabisa, wanawake wa mashinani wanafikiwa na hizi fedha
Ni ngumu sana kwa sababu hata ukiangalia hiyo forum, uliona wanawake wa mashinani walikuwa pale? Ah ah. Ukichunguza ni leaders, women leaders, as in hiyo pesa ifikangi pale mashinani, na kama president hawezi fuatilia mpaka maneno za mashinani, sawa? Hiyo pesa ikireleasiwa ina hangingi tu hapa katikati, kuna wale wa kukula pale pale pale, sawa? Ule mama mboga pale, ule mama mwenye anaendanga kibarua pale hapati kitu. Wanasikianga tu kuna kitu inaitwa women fund, hawajui hata wanaenda kutafutia hiyo women fund wapi, sawa?
ama hata hawapati hata hizo habari kwamba kuna fedha kama hizo?
Hata hawapati hizo habari, lakini wale wenye wamepata hawajui wanaenda process gani ndio wapate hiyo pesa, sawa? Alafu tena kitu ingine, qualifications za kupata hiyo women fund wameweka juu sana, mpaka ule mtu wa chini unapata anapata 500. 500 itasaidia wapi? Nikichukua 500 itanifanyia nini? Siwezi anza hata anza kazi ya mboga. Nitajenga nayo kibanda ama nitanunua stoki ya mboga ama nitafanya nini naye? Hakuna. So I think hapo pia inafaa tuangalie maneno mahali penye hiyo women fund inaingia. Women fund inamanajiwa na nani and inadispersiwa aje ifikie kwa wale watu wa mashinani? Because hiyo women fund, women reps wa counties, they need to train the women that we have women fund. Sawa? Kuna zile groups za wamama, wamama wanafaa kuelimishwa, sawa? Wajue tuko na fund ya wanawake, but ukitaka kuangalia haiwafikii, the information haiwafikiangi. Hata wajuangi, wengine wajui hata imereleasiwa lini, inafaa ishughulikie nini, qualifications for you to get the women fund ni gani, hawajui hizo vitu zote.
Na ni jambo ambalo labda linafanywa maksudi, ama itakuwaje kwamba hizi fedha zinatolewa kila wakati, lakini yule mwanamke ambaye ni wa chini bado hasaidiki?
Sasa ile kitu iko siku hizi ni greed, sawa? Tamaa. Watu wengi wako na tamaa, sawa? Unataka kujifaidisha peke yako, unataka ku grow peke yako, sawa? Even the leaders that we choose, watu wale mashinani wameweka trust kwao leaders, they believe in them so much, sawa? Mpaka wakiwaambia hata hiyo women fund imereleasiwa lakini sijui imekwama wapi, wanakubali because wanajua wewe huwezi waangusha, sawa? Au wenyewe hawana direct channel ya kuinquire, sawa? Kuinquire directly bila kupitia the politicians, naelewa? So unapata politicians wamewaweka hivi ndio in case wakitaka kuuliza kitu lazima wale watu wapitie kwanza, sawa? Of which ndio challenge iko, because wakiwapitia information yenye wamepewa hapo imetosha, hawawezi kuja kudig deeper kufind out nini inaendelea.
Hiyo pesa imeenda wapi? So I think ikireleasiwa, wanawake wanafaa kuelimishwa. Hata kule mashinani kunafaa kukuwa na program za wanawake. Ile benefits tunafaa kupata kutoka kwa government ni zipi?
Haya, pia nakupa changamoto kwa sababu una ujuzi wenyewe.
Sawa.
Zuru katika kijiji chako, waelimisha wale wanawake ambao wako katika eneo hilo, ili bila shaka waache wakiwa pazuri kuliko mahali walikuwa hapo awali.
Mimi naendanga pale. No. Exactly.
Haya, naona muda umetupa kisogo. Asante sana Eda kwa mchango.